Ajili ya jina lako. Ni wakati Bwana unalitukuza jina lako. Ni wakati Bwana unafanya kwa ajili ya jina lako. Bwana umesema unatenda ili mwanao akapata kutukuzwa. Nasi Bwana tunalitukuza jina lako, tunalibariki jina lako, maana Mungu uliyofanya kwetu ni makuu mno. Umetenda Bwana, unatenda Bwana, unafanya Bwana kwa ukuu wa jina lako. Nasi tunakupa utukufu, tunakurudishia utukufu Bwana, maana ni wewe umetenda kwa wanao, ni wewe Bwana umefanya. Asante kwa ajili ya mpako wako mafuta Mtume Apostle Francis ametumika na amefanyika baraka kwa kanisa hili kwa miaka mingi. Ninakushukuru Mungu Bwana kwa kuwa na yeye pia unaenda kumstawisha na kumfanya kuwa kijani kibichi katika uso wa nchi. Asante kwa ajili ya watoto wake, asante kwa ajili ya mke wake, asante kwa ajili ya ndugu zake, asante kwa ajili ya huduma inayofanyika kila wakati mahali hapa. Wamekuwa ni watu wa kututia moyo, wamekuwa ni watu wa kutujenga katika neno lako Bwana. Usiwapite na wao Bwana, usiwapungukie na wao maadui wao kwa maadui wako Mungu, maana umesema kila aliyekuwa kinyume na mtumishi wako utampiga na kumnyamazisha kimya. Kila aliyekuwa kinyume na huduma hii Bwana ukamwinukie. Kila aliyekuwa kinyume na mtumishi wa mahali hapa Bwana ukamwinukie. Kila aliyekuwa kinyume na watoto wa madhabahu hii Bwana ukamwinukie, maana Bwana umesema utawafunga mpaka uzao wao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru Mtakatifu kwa mema yako. Tunalibariki jina lako Mungu muumba mbingu na nchi. Asante Mtakatifu.